Msichana huyu mwenye umri wa miaka 16 anaendeleza majukumu yake ya nyumbani kama kawaida. Dina, ambaye si jina lake kamili, ni mkazi wa eneo la Seme, kaunti ya Kisumu, na anasema kuwa alilelewa na babake wa kambo, maisha ambayo kulingana naye hayakuwa rahisi.
Babana to ne chandowaga ahinya kwatindo. Wan nigoyowaga kwatindo, koro kane wadongo waromo kama, kaeto koro ochuowaga owadwa.
Babangu alikuwa anatuchapa kila mara hata kama hatujafanya makosa yoyote. Wakati mwingine angesababisha tupigane mimi na ndugu zangu wa kambo.
Nyathi dhako maduong' ema
Nilikuwa naenda shuleni, lakini ikafika wakati ambapo babangu hangeweza kuendelea kutulipia kwa sababu tulikuwa wengi.
Mano no kaeto dhawo be ohero dhawo ahinya.
Ni kutokana na changamoto hizo ambapo alilazimika kuacha shule akiwa katika darasa la 4 mwaka wa 2013 baada ya kugundua kuwa alikuwa mjamzito, mimba aliyopachikwa na jamaa wa umri wa miaka 20 aliyekuwa akifanya kibarua katika boma jirani.
To koro nonene koro ne en gosiepna manomiya ich mananyuol.
Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa akininunulia vitu kama nguo na sabuni.
To rit to norita maber moloyo kata babwa.
Tukaanza kufanya mapenzi, akanipachika mimba.
Ma koro norita manokonya nyaka kananyuol kendo.
Hata baada ya kuzaa, alikuwa akishughulikia mahitaji yangu, lakini majirani wakaanza kuongea vibaya.
Kaeto koro weche ji ema nomiyo noringo. Koro ji ne semega koda.
Wakafanya tukatengana.
Na baada ya mumewe kutoweka mwana wao alipokuwa na miezi 4, Dina alilazimika kurejea kwao.
Kaeto koro koko ne dwa bet mang'eny saidi, koro babwa nosiko ga mana kama dang' adhiye.
Baba yangu alikuwa akiniambia nitoke niende na mtoto wangu.
Ibet abeta dala nyaka karang'o?
Nikakaa hadi Januari mwaka huu.
Abet abeta dala
Alafu nikaolewa tena kwa mtu mwingine.
nyaka higa mar 20.
Koro kanowuoknwa ka apoya, kwaduogo wawinjo to wawinjo mana ni
Alikuwa ametoka hapa kighafla. Tukiangalia penye alienda tukapata ati alikuwa ameolewa. Na vile alikuwa ameolewa, nikasikia ati penye aliolewa hata hakuwa amekawia sababu alitoka Januari kufika mwezi wa Machi, tukasikia ati amerudi ako kwa nyanyake Kambare. Na hapo kwa nyanyake sijamfuatilia, na hapo pia nilisikia ati ameolewa tena.
Koro a kanyo nyaka sani pok adhi kadagi kuro, mapok ang'eyo ang'eya gimoro amora madhi mbele.
Kaluwore kaka.
Ni bibi yangu. Vile tulipatana naye kwa nyanya yake, tuliona heri tuishi na yeye kwa sababu yeye amekuwa alinionyesha, aliniambia shida zake na mimi pia nilimwambia shida zangu, alafu tukaona tunaweza ishi pamoja.
Inasemekana kuwa wasichana wengi huozwa kwenye ndoa za kupanga katika eneo hili kwa jina ya kiasili kama Jawang'eyo, bila ya wazazi wao kuzingatia umri wa watoto wao.
When I talk about early marriages, from January, it was much rampant in the month of March, because in March alone, I received about 8 cases of early marriage. The cases are still in court. Only one is through, whereby the culprit was jailed for 3 years. And unfortunately, this particular case, the girl was already pregnant and she is giving birth around next month. Because this was a standard 8 girl from a school in Seme sub-county.
Afisa wa watoto anatueleza kuwa ofisi yake imepokea kesi 12 za ndoa za mapema kuanzia Januari hadi sasa.
What we are finding out also, there was child trafficking also in it, because you find that it is somebody who took a child to get married to another person. So you are handling two cases at a time. You are handling cases of child trafficking and early marriage.
Ni hali ambayo imechangia kuathirika kwa masomo ya mtoto wa kike, kwani mwalimu mkuu wa shule hii anasema kuwa idadi ya wanafunzi wa kike huanza kupungua katika darasa la 6.
There was teacher strike, and during that teacher strike, the pupils were out. Those schools were open, temporarily open, but there were no teachers in school. So as they were coming to school, some could not go back to the village. So they were going to those sand harvesters. And we faced a lot of challenges in pregnancy. Around 10 of them became pregnant. And almost in a term.
Mwalimu huyu anasema kuwa ni watahiniwa 8 tu wa kike waliofanya mtihani wao wa darasa la 8 KCPE mwaka uliopita katika shule hii. Wengine walikuwa tayari wameacha shule kutokana na ndoa pamoja na mimba za mapema, huku wazazi na walezi wakilaumiwa zaidi kutokana na swala hilo.
Most of the guardians are not cooperative. You'll find that today the child is there, you are taking the child to court. Next time when the child is needed, the child is not there. The child is taken to a known place. So this interferes with the evidence, because if the child is not there and the child is the complainant, so you see the case cannot continue.
Kina mama wachanga wenye umri wa kati ya miaka 13 na 18 wa eneo hili wameunda vikundi vya kuwasaidia kujielimisha na kujiendeleza kimaisha ili kuyatimiza malengo yao maishani.
An naneno ni mondo amany course moro ka skul ok
Sikudhania maisha yangu yataishia kuwa hivi, ila ningependa kuwa fundi wa kushona nguo.
Charan.
Nilipokuwa mdogo, nilitaka kusomea masuala ya urembo.
An matin nagombo ga bedo e saloon.
Diana Kendi, QTV.